Habari mtazamaji wa WanawakeLive TV, karibu tena katika kipindi chako cha Afya Kwanza na Sylvia Senkoro, mshauri wako wa lishe. Kipindi kilichopita tulienda kuona ni kiasi gani cha chakula unatakiwa kula na tulitumia viganja vyetu kama vipimo. Tukaona ili kupata virutubishi aina ya wanga tunatakiwa kula ngumi mbili, kupata protini tunatakiwa kula sehemu ya kiganja, ili kupata matunda tunatakiwa kula ngumi moja, ili kupata mboga mboga tunatakiwa kula sehemu mbili ya viganja vyako, na mafuta na sukari tunatakiwa kula sehemu tu ya kidole chako gumba. Sasa leo tutaenda kuona kitu muhimu sana, kupunguza uzito. Bado tupo katika ulaji sahihi, bado tupo katika mtindo bora wa maisha kwa ajili ya kupambana na magonjwa yasiyoambukiza, na tunatumia kitabu chetu kile kile cha mtindo bora wa maisha na magonjwa yasiyoambukiza. Labda tuone kwanza nini maana ya uzito. Uzito unaongezeka kwa sababu gani? Uzito unaongezeka pale ambapo mtu atakula chakula kingi kitakachompatia virutubisho vingi zaidi ya mwili wake unavyohitaji. Kwa hiyo vile ziada vyote vinatunzwa mwilini kwa njia ya mafuta, na ndipo hapo ambapo mtu anaanza kunenepa na anaongezeka kilo kupitiliza. Kwa hiyo utajuaje kama mtu una uzito uliozidi? Kuna njia mbili ambazo zitakusaidia kujua kama una uzito uliozidi. Njia ya kwanza ni uwiano wa urefu na uzito ambao kwa Kiingereza wanaita BMI. Na hii utaipata kwa kutumia kipimo ambacho ni uzito gawanya kwa urefu gawanya kwa urefu wa mita. Kwa hiyo kwa kutumia hii formula unaweza ukafahamu BMI yako ni kiasi gani na unatakiwa kuwa na kilo kiasi gani kwa kupimia urefu wako. Jambo lingine ambalo litakusaidia kufahamu kama una uzito uliozidi ni mzunguko wako wa kiuno, ambao mzunguko wako wa kiuno utaupata kwa kutumia futi kamba, utapima. Na kama ni mwanamke mzunguko usizidi sentimita 89, na kama ni mwanaume usizidi sentimita 102. Kwa kutumia vipimo hivyo utafahamu kama wewe una kilo sahihi au una uzito uliozidi. Sasa ukishafahamu kwamba una uzito uliozidi, ni kitu gani unatakiwa kufanya? Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya kwanza ni kula chakula ambacho unahitaji, mwili wako unahitaji, usile zaidi. Na nafikiri kwa kutumia kipindi kilichopita utaweza kufahamu ni unatakiwa kula kwa kiwango gani, hilo la kwanza. Lakini jambo lingine, punguza milo ambayo ina sheheni mafuta, wanga, punguza sana, kwa sababu hivi ndo ambavyo vikizidi mwilini vinatunzwa kwa njia ya mafuta. Pendelea zaidi kula matunda na mboga mboga ambao ina calories au nishati chache, kwa hiyo haitaweza kukusababishia wewe uzito wa kupitiliza. Kitu kingine cha kuzingatia, ushughulishe mwili wako. Usipende tu kula na kukaa. Hapana, hakikisha kwamba ukishakula chakula chako na katika shughuli zako za kila siku pia unapata muda wa kushughulisha mwili ambao utakusaidia kuchoma mafuta ili kuweka mwili wako katika kilo ambazo zinastahili. Kitu kingine ambacho unatakiwa kuzingatia, hakikisha kwamba unapunguza kiasi cha chakula unachokula, lakini sana sana unapunguza vyakula kama pombe, vinywaji vya sukari, hakikisha unapunguza sana. Hivi vyote vitakusaidia sana katika kupunguza uzito. Basi mpaka kipindi kijacho tutaenda kuona ni vitu gani vingine ambavyo unatakiwa kuzingatia katika kuhakikisha kwamba hauna kilo zilizokuzidi, hauwi mnene kupitiliza. Asante sana na karibu Afya Kwanza.